Refresh.
I'm coming to you live right now kutoka Kigoma, na leo ndo tarehe 31, siku ambayo tumekuwa tukiisubiri for a long time. Ni mwisho wa mwaka actually. Happy New Year in advance. Lakini pia leo ni siku ambayo it's going down pale Lake Tanganyika Stadium, ambapo tunaenda kuadhimisha miaka 10 ya msanii Diamond Platnumz kwenye music career yake. And of course kwenye Refresh tukaona sio mbaya kama tukimpata Diamond Platnumz na kuweza kupiga naye story mbili tatu, of course kuelekea mwisho wa mwaka, lakini ikiwa ni siku yake special yeye kama msanii. Kwanza kabisa tunachotaka kufahamu ni kuhusiana na safari ya kutoka Dar es Salaam kuja Kigoma. Kwa nini umeamua kutumia usafiri wa treni na sio ndege, labda kama wengi ambao wangekufikiria? Unajua Diamond msanii mkubwa duniani, sasa kutumia treni, wengi wangetegemea labda utumie ndege. Kwa nini uliamua kutumia treni?
Kwa sababu ukizungumzia Kigoma unazungumzia treni na itakuwa ni aibu kwenda sana kwenda Zanzibar afu Zanzibar ukapanda ndege, it doesn't make sense. Zanzibar mwenzie boti, Kigoma mwenzie treni. So nitaka ni experience, lakini pia nitaka wasanii wenzangu, watu tofauti tofauti experience, tuionyeshe dunia mazuri tulikuwa nao Tanzania kupitia kwenye train, na wameona tunnel ile inatengenezwa na Mheshimiwa Rais, wameona mazuri mengi kupitia kwenye train. So na hata mimi pia nimeona vitu vingi. So that's the experience I wanted to project katika macho ya watu kupitia train.
Ila miaka 10 ya Diamond Platnumz tulitegemea utafanya show mkoa kwa mkoa kwa ajili ya kushirikiana na mashabiki zako sehemu tofauti tofauti. Kwa nini imekuwa ni Kigoma na ni mwisho wa mwaka?
Unajua kwanza mwaka jana, I mean ndio mwaka huu tena, sio mwaka huu, sio mwaka jana, tumefanya show nyingi. Tumefanya festival kote. Ukisema tena upite tena mkoa kwa mkoa, muda wenyewe ulikuwa ushakuwa ni mchache, isingewezekana, lakini huku sija kufika muda mrefu, nikasema acha tuifanyie huku nyumbani, ili kutoa shukrani zangu nyumbani. Inshallah aba kipindi kingine nikifanya miaka mingine, anniversary nyingine, tapita mkoa kwa mkoa.
Refresh.
Lakini unajua huwa unakuwa unashangaza watu katika matukio yako unayoandaa. Kunakuwa na vitu fulani vya ubunifu. Sijui sasa ni unakuwa unapanga wewe au una timu ya ubunifu ambayo inakuwa inasimamia hivi vitu au imekaaje?
Mimi na timu nzuri ambayo tunashirikiana kuchangiana mawazo, bwana tufanye hili, tufanye hivi, tufanye hivi. So sometimes naweza nikapata wazo nikauliza timu tukaliwekea nyama. Sifanyi kazi peke yangu, niko na timu kubwa sana na naishukuru sana timu yangu yote, na mawazo ya kijaga tokagi tu kwangu, yanakuja katika timu tofauti tofauti. Kufahamu timu yetu ile tunaboresha, mambo yanakuwa mambo.
Lakini gumzo kubwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na yale mapokezi yako ya Kigoma ile juzi. Wengi wanasema kwamba mama yako kutangulia Kigoma kabla yako wewe, aliamua kupanga watu, kanunua watu kutoka vijiji na vijiji. Ni vitu ambavyo vinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sio mbaya kama na wewe ukituelezea hii issue baada ya kuiona unaweza ukaiaddress vipi.
Unajua maneno yakosekanagi, lakini kila binadamu ana haki ya kutafsiri anavyojua, so lazima uheshimu mawazo ya kila mtu. Mwenye kuona watu wa ukweli wamekuja kwa mapenzi sawa, mwenye kuona kama walikodishwa na magari sawa. So huwezi kubishana mawazo ya watu. Cha muhimu mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kidogo anachokupatia, kwa baraka anakupatia. Ukitaka kufuatilia sana kama ukasema hivi na hivi na hivi utapata tabu kujibizana nao kila siku. Kawaida yangu kila napoenda Sierra Leone, nimeenda Guinea Bissau, watu wananipenda, wananisupport na nashukuru sana. So sina haja ya kutaka kukodi magari, si kufanya nini vitu. Kwanza huwezi wale watu kuwaleta wote pale, utatumia nguvu kubwa sana, ni ngumu sana. Upendo tu wa watu, na mimi nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awaongezee.
Tukiwa tunaelekea kwenye kuadhimisha miaka yako 10 kwenye music career, of course you've been on a top number 1 kuanzia 2009 mpaka hivi tunavyozungumza. Mapinduzi ni makubwa sana ambayo umeyafanya. Lakini moja kati ya vitu ambavyo wengi tumekuwa tukikunotice kwenye hii game ya Bongo Flava ni kwamba vitu vingi sana huwa unaanzisha wewe alafu wengine wanakuwa wanafuata. Unadhani kwa nini huwa inakuwa hivi?
Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafikiria sana, siimbi tu. Naimba lakini nakuwa nafikiria mawazo tofauti tofauti. Na napokuwa na wazo siogopi kuweka hela kwenye wazo. Yaani nasema nataka nisafiri niende na treni, nitachukua beba 8, nitaweka vinywaji, nitaweka chakula nini, so nataka hela pia, sitaki tu tantalila. Ukiwa mbaili hauwezi kufanikisha. So naishukuru kampuni yangu ya Wasafi Limited, napoleta mawazo wananisikiliza. Na uzuri sio tu kwa sababu eti ni director ndo wananioti mimi ni mkurugenzi nikiwaambia tuwafuatisha, hapana. Najitahidi kupeleka mawazo ambayo kwa na tija, kwa sababu katika timu yangu mimi kuna watu ambao wananishauri kwenye finance tu kama bana hela hizi zisitoke, hizi hapana, hizi nini, na watu wa finance wananishauri. Kwa sababu usipokuwa na watu wa finance mwisho wa siku unaweza ukafulia baadaye ukaanza kujilaumu hela zimeenda wapi. Kuna watu ambao wananishauri nitumie kiasi hichi, hapa niweke hivi.
Mwezi huu nitumie budget ya kiasi hichi. So napopeleka mawazo naambia kuna wazo hili na hili, lakini nafikiri inaweza kutusaidia tukatengeneza ukubwa kwenye sehemu hii na hii na hii tukapata hela. So timu yangu inaelewaga mawazo yangu na nawashukuru.
Refresh.
Okay, nikurudishe nyuma katika show ya Mbeya ya Rayvanny. Of course kiingilio kulikuwa hakuna, ilikuwa ni bure. Mkafanikiwa kujaza watu zaidi ya 50,000, lakini mlibezwa sana mitandaoni kwamba mlijaza tu kwa sababu ilikuwa ni bure. Lakini sasa hivi pia tunaona kwenye show yako ya Kigoma umeamua kuweka bure tena, hakuna kiingilio. Haikupi wasiwasi labda ukijaza watu wanaweza kukubeza kwamba ni show ya bure, anybody anaweza kaingia?
Mimi nifanye show eza bure au na hela, watu lazima wajae. Yaani kujaa mimi kwangu ni kawaida. Ndio maana show ya mwisho tulifanya Dar es Salaam pale, kiingilio 10,000, 50,000, 100,000 kwa 500,000. Nafikiri watu waliojaa pale hakuwahi kujaa, yani katika show zote zilizofanyika ni watu wengi sana. So ni kawaida. Na kwenye miaka 10 mimi nimesapotiwa sana. Sana, nimebarikiwa, watu wamenisupport na nimepiga hatua nilipotoka mpaka kufika hapa. Nitakuwa ni mtu ambaye sina fadhila, sina shukrani, eti nikarudi nyumbani kwetu alafu nikaenda kuwatoza watu kiingilio cha kuingia kwenye show yangu. Mimi nimekuja kuwashukuru kwa kuniwezesha miaka yote 10 kufika hapa. Sasa ukimshukuru mtu na kuchukua hela yake tena 10,000, ina maana kama wewe ni mwizi, huna shukrani. Kuna kuleta shukrani ya kweli na kuja mtu kiutapeli kama anataka kuwapiga watu hela. Kigoma hapa mimi nika kiingilio chochote utaingia. Ile nyumi kwa watu waliokuwepo hapa. Kwanza mimi nilikuwa naomba siweke free. Nikamwambia mimi nakuja Kigoma sitaki shilingi 10 ya mtu. Na kuonesha tu sote kiingilio, nimekuja hapa tumejenga msikiti, tumejenga madrasa, na chimba na visima. Leo tulikuwa tunaongea na kaimu mkuu wa mkoa, tutawezesha madarasa na kuja kuleta nyumbani kwetu. Nimetoka Dar es Salaam, nimevuna, nimepambana, nimesapotiwa na vileta nyumbani. Na vijana wengine pia mfano huo. Na ukisema tena uje huku unawatoza watu kiingilio, it makes sense. Na ndio maana mimi nikawaomba kitu kimoja, kama kweli wananipenda, kama kweli wanampenda Mwenyezi Mungu, kiingilio chake mtu anataka kuja kunitolea mimi pale mlangoni, naomba akichukue akipeleke, kama Mkristo akipeleke kanisani kama sadaka, kama Muislamu aipeleke msikitini kama sadaka. Na anapoipeleka ile sadaka, muombe Mwenyezi Mungu, sadaka yangu hii naitoa, naomba iwasaidie watu wote ambao wamelazwa hospitali wanaumwa hawezi kunyanyuka. Lakini pia sadaka hii ikawasaidie wote ambao wametangulia mbele ya haki, ndugu zetu, familia zetu, basi wape pepo. So mimi hiyo ndo nitafurahi sana, nataka siku watu wafurahie tu wao.
Refresh.
Mimi sizungumzi kwa ubaya au kwa maana mbaya, ila mziki wa Tanzania naujua sana. Yaani mziki naujua sana. Yaani mimi nauelewa, yani itafikia time ambapo naweza kutokuwa na uelewa, si uelewi, labda itafikia time Mwenyezi Mungu akiamua. Ila strategy ya mziki ya Kitanzania naijua sana. Yaani najua, ndio maana mimi ningetoa nyimbo ni hiti tu. Mimi na miaka 10 naachia hiti juu ya hiti, nisibatishi, najua nikitoa nyimbo naachia mawe. Kwa najua muda huu watu wangu wanataka nini, muda huu watu wasikilize nini, watu wanapenda nini muda huu. So namshukuru Mwenyezi Mungu amenibariki hicho kipawa cha kuona. Sometimes naweza kuwa na nyimbo ndani, hata management yangu sielewi, naambia hii nyimbo hii kuna kitu naenda kufanya. Wakasema kama hii nyimbo siamini. Kwa sababu na salamu sometimes tutakuwa tunapishanaga, tunapinganaga sababu ya nyimbo hatari. Yeye anapenda nyimbo za nje, mimi napenda nyimbo za ndani. So namuona wa kuona kitu kinachotoka hichi kitaenda kufanya nini na nini. So baba niseme tu hivyo, na namshukuru Mwenyezi Mungu na wananchi wananipokea kwa kidogo changu. Inawezekana kama ni kidogo, sio kikubwa. Labda ni kidogo, lakini kidogo changu nachowapa wananchi wanakipokea sana na wanaridhika nacho sana. Na nawashukuru sana kwa kuridhika na mimi. Siwezi kusema ati ni mwanamuziki mkubwa, siwezi kusema na akili, lakini kwa kidogo changu nilichokuwa nacho mnakipokea, naomba muendelee kukipokea.
Refresh.